Well, 2024, 2024 kwa upande wa The African Princess aka Nandy ameufungua kitofauti of course. Of course inaelekea ni mwaka ambaye ameamua kufocus na mambo yake ya kibiashara. Tunakumbuka it almost kama miaka mitatu hivi au miwili iliyopita alizindua product yake mpya ya Shishu ambaye the first time ilikuwa ni lipstick. Aha, na of course ilikuwa ni lipstick fulani vikavu nzuri, nyingine zenye mafuta. Kwa wadada watakuwa wananielewa. Ukizungumzia lipstick ya Shushi ya kwake The African Princess Nandy, ilikuwa ni lipstick fulani hivi nzuri. Sasa kwa mwaka huu hapa 2024 amekuja kuexpand biashara yake, ukiachana tu na mambo ya lipstick ambayo alikuwa akiyafanya before, lakini pia amekuja na lotion, lakini pia ukiachana kuja na lotion amekuja na vitu vingine ambavyo ni kama serum, amekuja na eye cream, body oil, lip gloss na mambo mengine, sio unanielewa? Sasa The African Princess kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ameamua kuzitangaza hizo biashara zake mpya ambazo ameingiza sokoni. Aliposti hiyo video ambayo unamuona hapo, yeye mwenyewe akiwa ni mtumiaji namba moja wa hizo bidhaa zake na kuandika hivi: siku hizi na hili joto la daa, ujanja ni seti yako ya Shushi ya kuglow tu. Hapo nilikuwa nishaosha uso wangu na cleanser yangu pambe, nikafuatia na stage hizi, ambaye ya kwanza ni hiyo face cream, alafu kuna serum, kuna eye cream, alafu kuna body oil pamoja na lip gloss. Akamalizia kwa kuandika, ukitumia hii set ya asubuhi na usiku ukiwa unalala na unapoamka nayo, usipo glow njoo ofisini nikurudishie hela yako. Akawa amecheka. So hicho ndo kitu ambacho Nandy ametusanua of course, lakini pia ndo biashara yake hiyo mpya ya Shishu ambaye ameamua kuexpand hivyo. Tumeona. So tuambie chochote kuhusiana na wasanii kuchipukia katika upande huu mzima wa biashara. Kwa mfano kwa upande wa Plus One tunaona biashara za makeup ambaye amekuwa akiifanya of course Rihanna ni moja kati ya biashara kubwa kwelikweli, na kuna kipindi alifocus tu na masuala yake ya biashara akaachana kabisa na masuala ya muziki na ikawa inamlipa kinoma noma. Do you think bongo bongo msanii anaweza akafocus hivyo na biashara na kuachana masuala ya muziki na mambo yake akaenda kama kawaida? Tunaona watu wengi wamekuwa wakifanya huku na huku, lakini pia wanakuwa hawawezi kubalance, lakini unaona biashara msanii anafungua then baada ya muda kidogo inakuwa inakufa. Tuambie comment yako kuhusiana na hilo, lakini pia ulishai kama ni mdada kutumia lipstick ya Nandy ya Shishu, ulionaje na unazungumziaje kuhusiana na hii packaging nyingine alokuja nayo? Tuambie hapo chini kwenye comments. Mimi naitwa Zakwisha de la Cruz na hii ni B Plus Trending.